S2KIZZY, by the way, S2KIZZY mwenyewe amefika hapa.
Yeah.
Yes, atuambie bwana, usiku huu ni raundi ya pili leo. Leo amekuja kwa ajili ya kutupa kitu gani? Bwana S2KIZZY, inakuwaje?
Kama kaa
Mnyama Mtoto Republic.
here.
Umepoa sana.
Blessing, bro.
Bwana, swala limekuwa endelevu. Mara ya kwanza ilifanyika hapa Kidimbwi, hii ni mara ya pili tena. Nini siri na hizi show zako S2KIZZY?
Kuishi vizuri na watu, kupenda unachokifanya, kujituma. That's why tunapata matokeo mazuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Na unapata fan base kubwa sana, mashabiki wanaitika.
Yeah.
Ukiwa ni producer by the way, pia unaimba pia. Hii audience ambayo inakuja hapa S2KIZZY pengine ndio inakupa pia vurugu nyingi la kuamua bana, lazima tu produce mabeat.
Yeah, sababu mashabiki wanatusapoti, wamekuwa wakitusapoti toka siku ya kwanza hadi tumefikia hapa. Kwa hiyo kukutana nao hivi kwa fun, kubadilishana mawazo, kukutanisha pia wasanii mbalimbali sehemu fulani ambayo tunaweza tuka enjoy, tukawa na furaha, inapelekea game yetu inakuwa zaidi na kutengeneza ushirikiano zaidi. Ndio maana huwa napenda kufanya Zombie Night like every year kwa sababu ya kutengeneza hicho kitu unit coming together like Tanzanian artist au sanaa kwa ujumla. Yeah.
Sasa tumemwona Ibra hapa amekuja kutoka Konde Gang, tukawa tunajiuliza tusije tukaamka kesho asubuhi tukamwona Ibra anatakiwa alipe labda milioni kadhaa kwa sababu amekuja katika show, msanii wa lebo yule.
Yeah. No.
Tukasema S2KIZZY amewezaje ana contain wasanii wote sehemu moja?
Ila sasa msanii anakuja kwa kama kaja kama msanii kwa anakuwa anafanya ni mwanangu, anafanya kazi na mtu yoyote, ni biashara. Kwa tunafanya kazi, alafu ni mshikaji wangu, ni familia. So sidhani kama kuna kitu kibaya, kwani mimi sina ugomvi na Ibra, sina shida na Ibra. Kwa mtakutana na surprise nyingi sana hapa leo. Yeah.
Anasema Toto Republic ni mkutano wa wasanii wote, na sasa hivi kuna studio A, studio B, studio C. Sijajua umejipanga vipi siku hizi kuwapokea wasanii ambao na lebo zao pale katika siku moja, mara pupo umekuibukia pale kuwa maintain.
Haina shida. Mimi nafanya kazi na msanii yoyote as long as business. Tunafanya kazi na zinakuwa kubwa, kwa hiyo watu waendelee kusupport kwa sababu end of the day tunajaribu kutengeneza ushirikiano kwenye game.
Okay. Kwanza hongera sana ngoma ya Komasa ambayo imeingia kwenye Billboard chart za Afrobeats.
Salute. Yeah. Yeah.
Ndio ngoma imekuwa ngoma ya kwanza Afrika Mashariki.
Yeah.
Kwako wewe unajivuniaje kuhusiana na hiyo ngoma?
It's a blessing kwa sababu muziki wetu unakuwa mkubwa zaidi, kwa hiyo yeah, mimi nafurahi kwa sababu watu tayari wanaona na vitu vinaenda, na saizi hatuongei, vitu vinatokea kabisa.
Ulitegemea kitu?
Mi always nafanya kazi ili nione vitu vikubwa vinafanyika. Kwa hiyo tutaendelea kufanya wonders nyingi zaidi.
Okay. Nimeona umekuwa tofauti kwenye swala la challenge za watu kutokea katika hii show yako.
Yeah.
Comedians wamehusika kwa kiasi kikubwa.
Sana.
Sijajua kwa nini hiyo combination ya S2KIZZY.
Mwambie Mudi ati.
Comedian.
Comedians ni moja kati ya watu ambao ni wanafanya vizuri sasa hivi na ni wanasanaa wenzangu. Mimi washikaji wangu wengi sana comedian. Ukiangalia Joe Master, TX Dula, akina Ndalo, akina Koi, wote ni washikaji zangu. So naishi vizuri kama familia, kwa kuja kusapotiana kama hivi, kama si ambavyo tunaenda kwenye cheka tu, kwenye nini, kwenye maconcert mbalimbali. Kuna wana support kwa sababu tunatakiwa tupush tu sanaa yetu ifike mbali.
Sasa S2KIZZY umekuwa kimya sana pia, umeproduce beat nyingi sana, lakini nani anakuhandle baada usha produce beat za kutosha sasa kidogo ubavu muda mrefu hujatutambulishia upande wako.
Yeah. Mimi sitoi nyimbo, mimi sio msanii by the way. I'm not an artist. Alafu pia kitu kingine, mimi nafanya music as a producer. Sifanyi muziki kama msanii. Sijaamua kuwa msanii na sijapanga kuwa msanii. Kwa hiyo ukiona nimefanya kwenye nyimbo kwa sababu ya love ya washikaji zangu na nini. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wanakuja Zombie Night kwa sababu tunafanya vitu vingi. So yeah.
Turudi kwenye ubavu hapo, una produce sana S2KIZZY. Nani kidogo ana handle hiyo akili kwamba leo umepiga beat nyingi sana S2KIZZY, pumzika hapa kwenye upaja nini?
Huyo yupo, ikifika time mtamuona and stuff like that. So yeah.
Au sio?
I think it's not the right time for that.
Na pia respondi ipo vipi kuhusiana na kipindi kile baada ya kusema kujifunza zaidi ya
Ipo nzuri tu, watu washajitokeza, wanakuja, wataanza kuanza kuna watu watawaona. Yeah.
Kwa kumalizia, ilizua gumzo sana ile hela kwamba utatoa hizi hela kwa S2KIZZY kweli?
Watu wanatoa, watu wanashuti video milioni 200, milioni 300. Kwa hiyo dola 10,000 ni hela kidogo sana.
Au sio? S2KIZZY, kila la heri, show njema bro.
Yeah. Blessings.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.